Marufuku walimu wa shule za msingi na sekondari wilayani Kyela mkoani Mbeya kufanya mijadala ya kisiasa kwenye maeneo ya shule na nyakati za masomo. Serikali imeonya kuwa itamchukulia hatua za kinidhamu mwalimu atakayebainika kufanya vitendo hivyo shuleni kwa sababu ni kinyume na maadili ya taaluma yao. Kutoka Mbeya, Mkombe Zanda ana undani wa taarifa hii.
Yaani unataka uwe kama Kikwete? Alikuwa hatoroki.
Ni mkuu wa wilaya ya Kyela Thea Ntara akiwahamasisha wanafunzi wa shule ya msingi Ipinda kuacha utoro ili kufikia malengo yao ya kitaaluma, akiwa katika ukaguzi wa kushtukiza kwenye shule za msingi na sekondari wilayani humo ili kufuatilia changamoto zilizopo katika utoaji wa elimu. Akizungumza na walimu wa shule hizo, Ntara amepiga marufuku tabia ya baadhi ya walimu kuendesha mijadala ya kisiasa kwenye maeneo ya shule, hasa nyakati za masomo, kwani vitendo hivyo ni kinyume na maadili ya ualimu na inawanyima wanafunzi haki yao ya kufundishwa.
Badala ya kufundisha hesabu unayopiga kelele, unaanza siasa kupreach kwenye eneo la shule, unaingiza sumu wanafunzi, unaambia mambo ya siasa. Kama umechoka kufundisha, ripoti kwa hao mabwana, andika barua uende kule ukapige siasa.
Hata hivyo, Ntara amesema walimu hawakatazwi kuwa wanachama au wafuasi wa vyama vya siasa, bali wanapaswa kuzingatia maadili ya kazi yao.
Wewe umekuja hapa kufundisha siasa, waachie wenyewe kwenye majukwaa. Hata kama wewe unaipenda CCM, iwe hapo CCM yako. Unapenda Chadema, ACT, NCCR, iwe moyoni mwako huku, lakini sio una pollute the whole environment kwa chama chako unachokipenda wewe.
Baadhi ya wananchi nao wamesema mijadala ya aina hiyo ina athari kubwa ya kitaaluma kwa wanafunzi husika.
Athari zake zipo ni kubwa, kwa sababu watoto hawapati kile ambacho kinatakiwa kipate pale shuleni. Lakini zaidi sana walimu nao wana sababu zao za msingi.
Sasa muda wa kuingia darasani wenyewe anaendelea kujadili huko, kuja kurudi anakuta labda kipindi kile baada ya dakika 45 anakuta anafundisha dakika 25, dakika 20 zote kazi malizia kwenye hiyo mijadala. Kwa hiyo wanafunzi hawapati kile ambacho kinatakiwa wakipate kuhusu elimu.
Maana tumeshikiliwa akili zetu na wanasiasa, wanachokisema basi hicho ndicho. Kwa hiyo tuwe makini sana wananchi katika hili.
Ukaguzi huo umefanyika kwenye shule za msingi za Bwato na Ipinda na shule za sekondari za Ndobo, Ipinda na Kafundo. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.